Kenya imepokea msaada wa chakula kutoka Korea Kusini kuwasilisha kwa wakimbizi katika kambi mbalimbali za wakimbizi humu nchini. Kambi za wakimbizi nchini Kenya ni miongoni mwa kambi kubwa kubwa zaidi za wakimbizi duniani. Bandarini Mombasa, shirika la chakula duniani WFP limepokea tani 23 za chakula hicho cha msaada kutoka Korea Kusini. Korea Kusini imetoa mchele wa thamani ya dola milioni 88 ambao utawasilishwa kwa wakimbizi katika kambi za Dadaab, Kakuma, Kalobeyei na kambi zingine za wakimbizi humu nchini. Balozi wa Korea Kusini nchini Kenya, Kang Kyung-shik, amesema Korea imechukua hatua hiyo kuwasaidia zaidi ya wakimbizi 800,000 kwa chakula ili kujazia pengo ambalo limeachwa baada ya mataifa kadhaa kupunguza misaada kwa wakimbizi humu nchini.
I'm very glad that Korea can provide support to Kenya refugees, supporting from food and daily necessities shortages. I hope that similar humanitarian aid project will continue in the future. I understand the Kenya government, like Commissioner says, already shoulder large share of responsibilities for accommodating to large number of the refugees. The refugees is not issues that one country cannot solve. You know, the turmoil of global landscape, we need more solidarities, collaborations to address these refugee issues.
Kamishna wa masuala ya wakimbizi humu nchini John Burugu amelalamika kuwa wahisani wamejiondoa na kuiachia Kenya mzigo mkubwa wa kuwashughulikia wakimbizi ambao wamehifadhiwa humu nchini.
I would wish to emphasize that whereas we have the durable solutions of third country resettlement, voluntary repatriation and localization, we have seen increasingly a shift in the burden sharing responsibilities where Kenya welcomes and documents provide security to the refugees, and the international community would step in to support the humanitarian support of the refugees. And this has been declining. We are very grateful to the Republic of Korea for stepping in, caring, sharing is caring, and therefore we feel highly indebted and grateful to the Republic of Korea for the 230 metric tons of humanitarian support. As mentioned by my colleagues, we are having depression, we are having mental cases, we have petty crime creeping into our refugee camps occasioned by the declining food rations.
Baiman K. Sanko, naibu mkurugenzi wa shirika la WFP Kenya, amesema chakula hicho kitawapunguzia wakimbizi tatizo la uhaba wa chakula, swala ambalo limechangia matatizo ya kiakili na uhalifu katika kambi hizo.
This donation comes in at the right time when over the last 3 to 5 months we have been reducing rations to refugees month by month. And I can tell you, Your Excellency, this donation is not only going to address hunger and malnutrition, but also the mental health of refugees. Just thinking through where the next food will come, it's already a mental toll on refugees. But this one will continue to contribute in supporting the mental health of refugees. So we really want to thank you.
Tangu mwaka wa 2018, Korea Kusini imekuwa ikipatia Kenya mchele kupitia shirika la WFP kuwashughulikia wakimbizi katika kambi za Dadaab na Kakuma ambazo zimetambulika kama kambi kubwa zaidi za wakimbizi duniani. Kwa kipindi cha miaka 5, idadi ya wakimbizi wanaotafuta hifadhi Kenya imeongezeka huku watu wakitoroka migogoro ya vita katika mataifa ya Sudan Kusini, Somalia na mataifa mengine jirani ya Kenya. Lolani Kalu, Coco FM.
COCOFM, ladhayapwani.